Kwa majina naitwa Paulo Nkakara Wansini. Mimi ni mzee wa mila katika kata ya Bukabwa, lakini sisi wazee wa mila tumelenga sana kuona kwamba wazee lazima wawepo katika kata yetu ya Bukabwa, kwa kuwa maadili ya watoto wetu yanaenda kuporomoka na kushuka. Sasa wazee tumeamua kukaa pamoja ili tuweze kupata njia mbadala ya kutusaidia watoto hawa kurudi katika hali iliyokuwa toka zamani. Maana hali ambayo sasa tunayo, watoto wetu wameharibika, mambo ya wizi, mambo ya kutembea, watoto wa kike wanatembea bado hawajafikisha umri wa kutosha na wanaume. Hivyo sisi tumeamua sasa wazee wa mila ya Bukabwa kwamba tuendeshe mila yetu kama ilivyokuwa zamani mababu zetu waliokuwepo. Ndio maana yetu ya msingi kuwepo sisi kama wazee wa mila ya kata yetu ya Bukabwa. Maana zamani tulikuwa sisi, wakati huo sisi wazee walikuwa wanawalinda sana watoto wa kike, maana tulikuwa na mila ambayo ilikuwepo, kwa mfano ya kwenda kwenye unyago. Sasa unyago huu ulipokuwa umesimama baada ya kuwa sasa wanawake hawakeketwi, sasa tukaona tuliondoe hili, tukabaki na hali moja ya kutahiri watoto wa kiume. Sasa kwa hiyo tumebuni mbinu nyingine sasa, kwa kuwa ile ya unyago imetolewa, sasa tumetaka sasa tukae sasa na watu wetu, watoto hawa tuwalinde kwa misingi gani? Kama atakuwa anakuja basi mtoto tukiona ameshindwa, sisi tutachukua utaratibu wa kwenda tunapokaa kwenye sehemu yetu ya Kikabwa, tutakaa pale, tutamuita, tutamlisha amini ya kwetu kama tunavyojua, ili aweze kupata akili nzuri, kumlinda asiwe na matendo mabaya katika sehemu nyingine ambayo sisi hatukubaliani nayo katika mila yetu. Na kama ni wizi, basi mtoto ambaye tutakuwa tunajua huyu kijana anatenda matendo ya wizi, pia tutamuita kule tunakokaa sisi, tutamlisha amini yetu tunayoifahamu katika lugha yetu ya Kikabwa.
Majina?
Jina langu naitwa Wegesa Chacha Kiriga, mkaaji wa Kirumi, kitongoji cha Kiasuki.
Ehe. Mhm.
Sasa zamani watu walikuwa wanakaa masichana yanakomaa, ndio naingia jandoni, yakimaliza jandoni yanaolewa, yamekomaa, yanaenda kuzaa, vimekomaa. Lakini sasa hivi shuleni anasoma darasa la kwanza, unashtukia na mwanaume, ukimwambia wewe ni mtoto hivi, wewe mtoto huyu ujiheshimu, unaniambia mimi mtoto naweza unanibebea kwenye taulo, Unanibebea kwenye taulo, unaniambia mtoto, masaa 24 nitakujibu. Anasema hivyo, unamwangalia unashangaa. Haya, kijana ukienda kumwambia wewe kijana, acha kufanya maneno kama haya mabaya haya, anamwambia ne, sisi tunaenda na wakati, sisi tunaenda na wakati. Sasa mambo nikikukataza usifanye hivi na hivi na hivi, haya ni mabaya. Mnaenda na wakati kivipi? Nyinyi watoto muwe na nidhamu, muheshimu. Sisi tunaenda na wakati, mambo ya kwenu haya ya kizamani haya hatuyajui.
Una.
Ninashauri amini hiyo iwepo, iendelee vizuri.
Kipindi cha nyuma kile ambacho mababu zetu walikuwa wanalisha vijana amini na walikuwa wanafanya mambo mazuri na kipindi walikuwa wanaiba, baadaye wakaleta hiyo amini, watu wakawa wamenanili wametengenezwa ile mila, wakawa wamepunguza wizi. Mimi naona kama ikirudi hiyo nanili desturi hiyo ikirudi, tutafaidika, maana hata hao vijana watapunguza wizi, maana kisha ile mila basi anakuwa na hekima kidogo.